Ninatamani ya mbele yawe ya nyuma na ya nyuma yawe ya mbele, ama shida zangu zisichome moyo na moyo nao usichome kitu. Natamani niende mbali nitulize moyo kwa sasa, au niamue kuishi mbali nitulize kichwa kwa sasa. Ingekuwa maisha yana likizo, mimi ningepumzika, ningepumzika, yeah.
Muziki. John, habari za midai?
Salama kaka.
Wema, lakini harakati zinaenda.
Kwema. Yeah.
Okay, kwa kuwa ndo mara ya kwanza ikiwa sijakosea unaonekana mbele ya skrini za kamera zetu kama na hivi, watazamaji wangetamani wakufahamu kwa undani zaidi na misha ambazo unakuwa unazifanya za hapa na pale. Ningetamani kidogo short story kwa wale ambao ndo wanakufuatilia kwa muda huu uweze kuwafafanulia vizuri, John ni mtu aina gani, John anafanya mishe zipi?
Anyway, kwanza mimi nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuonekana mahali, yani kwenye screen ya Alobo Vibes TV. Anyway, so John mnamuona hapa ni mwanasanaa wa music. Yeah, nafanya music ndo maisha yangu. Maana hata babangu pia alikuwa anafanya muziki. Kwa hiyo ina maana kiufupi nimemrithi. Yeah. Yani naimba pamoja na kupiga gitaa, kwa hao ndo maisha yangu.
Kabisa.
Yeah.
Yes sir. John ni mtoto wangapi kwenye familia ya watoto wangapi?
Kwenye familia ya watoto 5, mimi ni wa kwanza kuzaliwa. Yeah.
Yes sir. Okay, ukizingatia pia umesema kwamba kipaji cha mziki pia ni kipaji ambacho baba alikuwa nacho. Ukisema hivi ni kama baba tupo naye katika haya mazingira ama vipi?
Yeah, baba tayari alishakuwa marehemu. Yeah.
Yes, sir, pole sana.
Asante.
Okay. Kama muda gani hivi toka alivyotuacha?
Toka 2000, sasa hivi ni miaka miwili sijui.
Okay.
Yeah, I think. Maana ametuacha 22 sijui kama sio 2022 itakuwa 2023, sina kumbukumbu vizuri ya. Yeah.
Yes, sir. Faza naye alikuwa anapiga gita na nini?
Yeah, alikuwa mpiga gita tu mzuri. Yeah, alikuwa mpiga gita, alikuwa mwimbaji. Alifanya muziki sana. Yeah.
Yes, sir. Safari yako ya mziki labda ilianzia wapi na hadi kufikia time hii hapa imefikia wapi?
Anyway, safari yangu ya muziki, sema cha kwanza kitu ambacho tulianzaga na gitaa. Naanza kujifunza gitaa nikiwa na umri wa miaka 17. Yeah, kwa umri wa miaka 17. Sijui kwa mwaka gani ule. Yeah, aliyenifundisha gitaa alikuwa ni baba. Na baba alikuwa ananipa mahusia mengi sana kuhusiana na maisha. Maana baba alikuwa anionyeshi vingine, alikuwa ananionyesha njia, yani njia yake alikuwa ananionyesha nipite kwenye nyayo zake. Yeah, ndizo ambazo nilizofuata. So alinifundisha muziki, akanifunza mengi mpaka hapa nafika hapa. Ina maana yeye ndiye aliyekuwa chanzo. Yeah. Ndio kama.
Hadi kufikia muda huu hapa bado unafanya kazi ya mziki, unafanya mziki wa aina gani kwa wale ambao labda hawaelewi gospel au?
Yeah, kwa sasa mimi nafanya muziki wa gospel. Yeah.
Okay. Yeah, ukitaka kumaanisha kwamba baba alikulia katika mandhari fulani hivi ya kidini zaidi.
Ah, no, hapana.
Okay.
Baba alikuwa ni mwanamuziki ambaye anapiga muziki ya profane, yani muziki ya bendi, yani ya kondo ilikuwa ya kwake. So yeye alivyokuja kwangu akanifundisha, yani alikuwa ananifundisha tu muziki, so hakuniambia kwamba eti niimbe style gani. Yeah. Kwa hiyo mimi ndo nikaamua mimi na kaza kwenye gospel, yeah, ndo vizuri. Yeah.
Okay. Kuna kitu ambacho kidogo ningetamani tuweze kukizungumzia. Hadi kufikia muda huu unafanya kwenye kundi gani au kwenye gospel gani? Maana kuna baadhi ya kundi ambazo zinafanya mziki wa gospel ambazo zinapatikana kwa hapa kwetu. Labda unapatikana katika moja ya kundi za hapa kwetu ama vipi?
Yeah, kuna makundi ambayo yanayofahamika hapa kwetu. Mimi sipo kwenye kundi hata moja. Yeah, kwa mimi ni msanii tu underground, so hata kwenye game sijaanza. So ni vile kwa sababu tu nimshukuru Mungu tu hapa soon naweza nikaanza kuonekana kwenye game, Mungu akisaidie. Yeah, kwa ndio hivyo tu kiu.
Lakini pia John, unaweza kuwa na uhitaji wa support toka kwa watu ambao wanaweza wakawa wanapatikana Mambele au kwa hapa kwetu, ambaye anatamani kusupport kipaji chako na nini?
Of course, maana kinachonifelisha mimi ni support. So nikipata support natumani watu watapata kitu kizuri zaidi. Yeah.
Kwa hiyo ukitaka kujua kilichomo ndani yangu bora unisupport, then ndo utajua. Yeah.
Kabisa.
Yeah, ndo hivyo kaka.
Kuna mshikaji au tunaweza tukasema kuna ndugu yetu ambaye anaitwa Godfrey Mteule, na nafikiri pia kuna baadhi ya kabla hajatoka nilikuwa nawaona mkitembea pamoja na nini, ukaribu labda ulikuwaje na mandhari labda kukutana na Godfrey alikaje, ilikuwaje mkakutana na nini? Godfrey labda ni mtu wa aina gani kwa upande wako?
Kwa namna jinsi tulivyokutana na Godfrey, jamaa ni rafiki yangu sana, so jamaa tumesoma naye kwenye shule, yani tumeshirikiana kwenye kufundishwa music ya kuimba. Yani alipofundishwa yeye, yani mwalimu wake yeye ndo mwalimu wangu. Kwa hiyo haikutosha, hata kanisa pia tulishirikiana, ndio maana mlikuwa mnaona yani ilikuwa ni panda shuka, mimi na yeye nilikuwa na gitaa huyo, tunaenda zetu wapi? Kanisani, ndio alikuwa maisha yetu. Kwa ndipo urafiki mkubwa ukaja ukajitokeza kati ya mimi pamoja na Godfrey. Yeah.
Okay. Ukizingatia Godfrey anaishi Arawani na wewe pia unaishi Arawani, kuna kwaga ule ukaribu ambao tofauti na ile mnaenda kanisani na nini, hapa nyumbani pia ule ukaribu ulikuwa upo na nini?
Yeah, ukaribu ulikuwa upo, maana alikuwa akijisikia anakuja na analala kwetu, na mimi nikijisikia naenda nalala kwao, yani ilikuwa yani urafiki unapitiliza yani. Yeah.
Kama ndugu yani, ndugu wa damu kabisa.
Yeah. Ndio kama hivyo. Yeah.
Okay. Na ilikuwaje sasa mkajikuta kwenye mazingira labda ya kukaa pamoja na mwalimu? Nani ambaye alikuwa kama mwalimu wenu kipindi hicho?
Mwalimu wetu ni jamaa mmoja hivi anaitwa Eli. Ndio mwalimu wetu ambaye alitufundisha kuimba. Yeah. So kanisani, tukienda kanisani tukakutana tu na watu nani, walimu tu wa kwaya nini kawaida. Yeah, lakini mwalimu wetu ambaye alikuwa anatufundisha muziki ndio jamaa anaitwa Eli.
Kabisa.
Yeah, ndio ametukuza.
Yes sir. Godfrey kabla ya kujiweka kwenye masuala ya gospel na nini, hapo kitambo tulikuwa tunamuona katika moja ya kundi za hapa kwetu, na ukiwa kama rafiki wake wa karibu, nahisi alikuwa anafanya mziki wa Bongo Flava ikiwa sijakosea.
Yeah, of course alikuwa anafanya muziki wa Bongo Flava. Yeah, maana kipindi hicho nilikuwa bado hata sijafahamiana naye. Nilikuwa sijafahamiana naye, hata mimi nilikuja kufahamiana naye Godfrey ameshaokoka. Ameshaanza ku yeah, ndo kama hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Yes. Lakini pia ilifikia time ambako mliangalia jinsi gani ya kukutana kwenye kufanya mziki wa kundi pamoja na Godfrey na nini?
Godfrey yeah, ilifika time kufanya muziki pamoja, yani kwenye kundi. Kwa maana tushai kupata chance ya kufundia, yani ya kufungua kundi ambayo inaitwa Light Gospel. Light Gospel. Na hilo kundi haikufanikiwa kuonekana kwenye game kwa sababu gani? Wakati ambao Godfrey alitoboa, yani interview zilimfuata, yani hazikutufuata kikundi, yani zilimfuata yeye binafsi. Yani zilimfuata yeye binafsi. Kwa kile kitu sisi nao tukaona ngoja kwanza tustopishe kwanza, maana hata kwenye game tulikuwa hatujaingia. Kwa hiyo ikabidi kwanza tu stop mpaka sasa hivi. Kwa jamaa alivyotoboa nini mpaka imefika hapo, ndo sisi tunafikiria jinsi gani tunaweza tukafanya mradi sisi tuanze kuonekana kwenye game. Yeah.
Yes sir. Kipindi kile ndo mlikuwa bado mmeanza, lakini pia Godfrey akawa kama vile amepata chance kubwa na interview zikawa zinamfuata peke yake wakati mlikuwa mnafanya mziki wa kundi. Hapa kuna kitu ambacho ningetamani utuweke wazi. Kipindi tu Godfrey ndo ameanza kushine na kuna baadhi ya nyimbo, kuna ametoka na Likizo, baada ya Likizo kuna nyimbo nyingine ambayo ameitoa na nini na watu wakaanza kumfuatilia. Je, zile nyimbo ni ambazo alikuja kuzitunga baada ya kutoka kwenye au baada ya yeye mwenyewe kufuatwa sana baadhi ya watu ambao walikuwa wanatamani kumsupport, au ni nyimbo ambazo mlikuwa mnazifanya nyote kwa pamoja kama kundi?
Anyway, yeah, Godfrey wakati ambao anatoka alituombaga kwamba eti atusanii, alituombaga tumsaidie nyimbo. Yeah, maana tulikuwa tumesha rekodi nyimbo mbili tu. Yeah. Kwa tukampa zote mbili, project hizi mbili. Yani tulikuwa tumeshafanya project kabisa, so tukampa moja ndio yeye ambayo Likizo ambayo imemtoa, moja nyingine bado haijatoka kabisa. Yeah. Kwa ndo kama hivi Likizo sie tulimpa kulingana, maana Likizo inamlenga sana yeye. Maana Likizo kila mtu alikuwa ameimba kulingana na maisha yake jinsi yalivyo, lakini kwa sababu kwa Likizo imemlenga yeye haina noma. Tunafanya kwa sababu ni rafiki yetu tunampenda. Yeah. Ndio kama jinsi ilivyo.
Kabisa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yes. Hadi kufikia time hii hapa, labda ule ukaribu wa Godfrey na kundi au tubaki kwanza kwenye topic ambayo tunaizungumzia hadi kufikia sasa hivi. Likizo ni nyimbo ambayo mlikuwa mnaifanya kwa pamoja. Ina maana kuna kila mtu mlikuwa kwanza kundi ya watu wangapi?
Yeah, tulikuwa kundi ya watu watatu. Yeah.
Kwenye Likizo pia kila mtu alikuwa na verse yake ambayo alikuwa ameandaa na nini, na ilikuwa ishakamilika ama ilikuwaje?
Yeah, Likizo tayari ilikuwa ishakamilika, kila mtu alikuwa ameshaandaa verse yake. Yeah. Ndio.
Baada ya kumkabidhi labda Godfrey, kuna baadhi ya vitu pia mlivitoa au kuna baadhi ya vitu pia mliviongeza na nini, kitu kama na hicho?
I know wimbo kama wameimba watu watatu lazima uwe mrefu, so kuna baadhi ya vitu tulivitoa. Kama verse ya tatu tuliitoa kabisa. Tukawa tuimbe tu mbili ambazo inaweza ikamtosha. Yeah.
Kwa ilikuwepo verse ya tatu.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yes. Pia tumeona, maana kuna baadhi ya watu ambao waliona klipu zako mkiwa mko studio kipindi kile bado ndio inatengenezwa Likizo, mlikuwa bado mpo studio kwa spedi na nini, kuna baadhi ya video watu walikuwa wanaziona wakikuona umechill karibu. Kuna baadhi ya watu ambao labda walikuwa hawaelewi, wanajiuliza je, ule alikuwa ni nani na nini. Pia kuna kazi kubwa ambayo na wewe pia umewajibika kwenye kuhakikisha Likizo inakaa kama jinsi watu walivyoipokea na kama jinsi watu walivyosikia.
Yeah. Yani naseme tu Mungu abariki ujamaa. Yeah, Likizo. Yani sijui nisemaje, kwa maana huyo jamaa niseme kama yani mimi na yeye ni kama pete na kidole, so siwezi nikakosa kumsupport. Hata ile Likizo tumehangaikia sana mpaka imefika pale, yani studio kuibadilisha badilisha ni baadhi ya step, so tuibadilisha sana, so na vile mpaka imefikia kwenye kile kiwango imekubalika vile, nashukuru Mungu. Na vile nikapiga gitaa, umeona, nikapiga gitaa, nasikia gitaa inalia si eh?
Da, ikali. Kumbe ndo umeweka ya madini. Hebu piga kidogo watu watusikie. Johnny, kuna kitu kiko ndani yako mwana.
Yeah, asante sana.
Mungu akubariki sana.
Haya.
Okay, Likizo ni ngoma fulani ambayo imemtoa mwanetu na hadi kufikia muda huu hapa, nahisi kidogo kuna baadhi ya vitu vimebadilika kwa upande wake. Ule ukaribu ambao mlikuwa nao toka kipindi kile mnaaso kama kundi, ndio ukaribu ambao mko nao hadi kufikia sasa hivi, au kuna baadhi ya vitu ambavyo unavimisi havipo tena?
Yeah, ukaribu upo, lakini niseme kwamba kutoka kwa mtu sio ndo uwezo wake, kwa maana kuna jamaa anaweza akatamani atupushe hata basi na sisi ambao hayo tuatani, lakini yeah, wewe bado ni mtu ambaye bado anasaidiwa na watu, so hajana uwezo eti ya yeah.
Pia anahitaji yani.
Yaani jamaa ni kweli anatuhitaji, lakini sasa ukija ukiangalia bado hajana ule uwezo. Kwa sisi tunamwombea tu Mungu azidi kufika mbali, utafika wakati, lakini sisi ni wanadamu, so lazima tujipambanie kwanza. Yeah.
Kabisa yani.
Yeah.
Yes. Lakini unahisi labda kipindi kile exclusive zinamfuata sana Godfrey wakati mlikuwa mnafanya kama kundi, zingekuja kama kundi sasa hivi mngekuwa mmefikia hatua fulani ambayo ni tofauti kama jinsi mnavyokaa sasa hivi
Yeah, ni kweli ndio jinsi ingekuwa labda. So nasema tu hatima ni hatima. Yeah.
kabisa.
Yeah.
Yes. Johnny, hadi kufikia sasa hivi kundi limebaki la watu wawili ama vipi?
Yeah, niseme hivyo kundi limebaki la watu wawili. Limebaki la watu wawili, so ni vile tu hata kuna watu wengine ambao yani walikuwa tayari wamejiunga. Yani kuna mtu mmoja ambaye alikuwa tayari ameshajiunga kwenye kundi letu, lakini sema tu mambo yalikuwa yako sawa, ndio maana vitu vyote vilivurugika kulingana na Godfrey jinsi alivyotoka. So ningekuwa ti support ipo ya kungeongezeka tena mtu akukava ile nafasi ya Godfrey na tukaendelea.
Kabisa.
Huyo mtu yupo, lakini sasa tafanyeje? Sasa hakuna support. Yeah.
Kabisa.
Yeah, ndo kama hivyo kaka.
Okay.
Yeah.
Yes sir. Mtazamaji wa Alobo, nahisi kuna vitu vingi ambavyo unaendelea kuvigundua. Napiga mastori na Johnny. Nahisi pia kuna vitu ambavyo umevipata kuhusiana na kile ambacho alichokizungumza kuhusiana na kazi na nini. Kikubwa kwa wewe ambaye ndo mara kwanza unakutana na kijana huyu kutokana na madini ambayo yuko nayo, jaribu kuwekeza muda ikiwa ni mpenzi wa muziki, lakini pia ikiwa ni mtu fulani ambaye unataka kusapoti muziki wa hapa kwetu, jaribu pia kuwekeza kwa kijana hapa. Lazima tutapata mafanikio makubwa, lazima tutaipeleka sanaa hapa kwetu na vipaji vya vijana wenzetu mbele zaidi. Labda John, mimi sina mengi zaidi ambayo ningetamani tuweze kuyazungumza. Siku nyingine pia tutapiga stories zingine tofauti. Kikubwa jaribu pia kunipa kapela kidogo kuhusiana na kazi yako, watu wazidi kuelewa au kuamini kila ambacho unachokifanya. Wimbo wote ule.
So, okay.
Yes sir.
Napenda nikusifu Bwana, napenda nikuabudu, maana bila wewe siwezi lolote, maana bila wewe siwezi lolote. Yeah. Napenda nikuabudu Bwana, napenda nikusifu Yesu, yeah. Na bila wewe siwezi lolote, maana bila wewe siwezi lolote. Napenda nikusifu Bwana, ninapenda nikusifu Yesu, bila wewe siwezi lolote, maana bila wewe siwezi lolote.
Yes, asante sana ndugu yangu Johnny, umetisha sana na tumependa sana. Mungu azidi kukubariki na isi next time tutakutana, tutaongea stories zingine tu za tofauti na nini. Mtazamaji ambaye umetuwekeza muda toka tulivyoanza hadi kufikia time hii hapa, asante sana kwa muda wako. Pia dondosha comment kutokana na kile ambacho kimeongeleka kwenye exclusive ya Kizazi. Behind the camera nilikuwa na Mtumbadi cha Upole ambaye anahakikisha unapata madini mazuri kutokea hapa katika kiwanda cha Alobo Vibes TV. Asante sana kwa muda wako.
Yakini na ulivyonena, neno lako ladumu leo mpaka milele.